Niko fine kabisa.
Nilikuwa nadai kama ndakupata hata sasa sikujua kama ndakupata.
Ah, mi niko niko kabisa.
Hata nimekamia.
Mzigo iko fine kabisa. Lakini bana umeniweka sana bana.
Sasa ndio nimekamia.
Ah, bro bana, but off umekuja na vitu zangu.
Haiko fiti.
Ah, sawa, acha ni.
Mama.
Chini kwa cheki mzigo yako iko fiti.
Ah, mzigo iko poa hii.
Iko fine kabisa. Sasa ni wewe kunimalizia sasa vitu zangu venye tumeongea, venye tulikuwa tumeongea.
Ah, brother, si unajua siwezi nikakuangusha.
So si ni hivyo.
Haiko fiti.
Unaweza lipa na simu tu pia.
Basi si acha nikuwekee. Iko fiti brother.
Iko fine, iko fine. I can confirm.
So mimi na.
Sawa, thanks brother.
Nasikia bro, brother, eh? Hii vita huwezi toboa. Hii vita utoboi. Wewe fanya fresh uishie. Sawa eh? Wewe fanya fresh uishie man. Hii vita huwezi toboa. Hii ni genge hatari hii. Sisi ndio kusema hii mtaa. Huwezi kuja kukimbia hapa kimaziwa maziwa hapa, sawa? Shuka uende kwanza.
Pendea shughuli kaa hizo msee.
Wallahi tena.
Yeah. Mzigo tayari eh?
Mzigo uko tayari.
Hebu toa tuone kama
Mzigo uko tayari.
Hapo biashara iko best.
Biashara iko best.
Sasa kitu tutafanya, hii mzigo inafaa kesho asubuhi isafirishwe.
Ndio mzigo, ndio mzigo, ndio mzigo.
Kawi kawi hapo.
Mzigo iko fiti, unaona aje?
Yeah.
Iko sawa.
So, I think mkuu akiona hii kila kitu itakuwa best.
Itakuwa best.
Kila kitu itakuwa sawa. Sasa ni tujitahidi mzigo ifikie mkuu haraka iwezekanavyo. Si unamjua na visirani zake?
Eh, namjua, namtambua.
Eh, asije akaanza kuzingua zingua hapo mambo zake, si unaelewa?
Naelewa.
Ah. Wacha niite hao maboys. Hii mzigo inafaa iwekwe vizuri. Sasa hii masaa imeenda. Nitapigia mkuu niongee naye. Alafu nijue tutafanyaje na hao maboys. Sawa?
Sawa, ina shida.
We boys. Fikeni hapa haraka haraka. Okay, boys. Huyo fara mmemtupa sio?
Yes.
Ya, sasa mzigo tayari iko hapa. Inafaa ifikie mkuu. Unamuelewa, si ndio?
Yes.
Sasa hii mzigo itabidi muiwekee security. Kesho asubuhi na mapema. Asubuhi na nini?
Na mapema.
Hii mzigo inafaa ifikie mkuu.
Mkuu.
Tunaelewana?
Yes.
Sasa mfanyie uzembe uzembe. Si unaona jamaa wenu ameshaleta mzigo hapa?
Yes.
Sasa mfanyie uzembe zenu za kawaida hivi alafu mzigo ipotee iwe msala hapa. Si mnanielewa?
Yes, boss.
Mtu kama amechoka na kichwa yake ajaribu hii mzigo ipotee. Tumeelewana?
Yes,
Sawa, tumeelewana. Oya.
Yo.
Security. Mzigo inalala kwako, sawa?
Sawa sawa.
Na oya, hakuna kulala.
Yes, boss.
Kama ni miraa mimi nitanunua.
Yes, boss.
Kazoze mpaka asubuhi?
Asubuhi.
Eh, kazoze mpaka asubuhi, mzigo asubuhi ikifika isafiri.
Isafirishwe.
Tumeelewana?
Yes, boss.
Haya. Endeni.
Hello.
Vipi mkuu?
Fresh sana kaka.
Ah, mambo ya ante ante eti.
Yeah.
Eh, mi pia niko fresh mkuu.
Alafu sasa.
Alafu sasa unajua ile mzigo yenye ulikuwa umeniagiza hiyo tumetafuta kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku tumeipata. Ya, sasa mzigo sasa iko mkononi mwangu.
So unafaa kufanya haraka hiyo mzigo iweze kunifikia kwa haraka sana.
Sawa mkuu, najitahidi kweli kweli. Hata sasa hivi asubuhi nataka nipange vijana
Yeah.
waishughulikie haraka haraka.
Unajua ndio bana, mimi nilikutafuta kwa sababu najua kwamba wewe unajua kazi
Siku zote huwa sibahatishi mimi.
na nakuamini ya kwamba mzigo wangu utafika na itafika kwa wakati ambao unafaa.
Sasa utasubiri muda si kitambo, ama tuseme kitu kama lisaa moja hivi, vijana watakuwa wamefikisha mzigo hapo hivyo kwa mkono wako,
Mm. Ah, sawa basi, fanyeni chap chap.
na ili nakuhakikishia.
Sawa, fanyeni chap chap kabisa.
Sawa mkubwa wangu.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Sasa hawashiki simu tena hawa watu. Hao vijana vipi?
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Shit.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Sasa ndio akina nani hawa? Kwani vijana wanafanya nini sasa?
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa. The mobile you're calling is not responding.
Hao vijana wanafanya nini sasa?
Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Mambo gani haya sasa? Simu hawashiki, hawapokei simu kabisa. Yaani kwani nafanyanga kazi na akina nani hawa? Hao vijana. Sasa we boys, boys, boys. Ha. Boys, boys. Guys, kwani mnalala mpaka saa ngapi? Oza we. We, amka, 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 amka.
Bosi.
Kimya, bosi nini?
Bosi wa.
Saini bosi yako nani? Saini saa ngapi? Alafu mnalala na taksini kwa mdomo. Niliwanunulia jaba ndio mlale. Hebu mharakisha na mzigo bwana wewe, twende penye tunapeleka mzigo. Bosi anapiga simu analalamika huko. Haraka haraka na hiyo mzigo tufanye nini? Twende penye tunaenda. Alafu niwakujia hapo tena.
Yo, kuko wapi? Mimi tuko hapa. Kwani unaenda wapi?
Hapa tulikuwa tu hivi, kwani imeenda wapi? Mzigo ilikuwa hapa. Kwani imeenda wapi? Basi ilikuwa hapa wote, kwani nimechukua?
Hey boys.
Ah.
Nini?
Mzigo!
Na wangoja nje.
Mzigo!
What? Mnasema nini?
Mzigo imepotea.
Imepotea ndio kuniambia nini? Mnalala kama wajinga, mnaniambia mzigo imepotea. Eh?
Bosi, tulikuwa tunazoza na tukapata tumelala.
Aha.
Aje.
Brother, kajaba si kanakuja, kanakuja jaba.
Munya,
Wanashika bana.
Shika bana.
Tuteveva mpaka morning.
Brother, mimi nimedenga brother.
Tuteveva. Ah, tuendelee bro. Unaona?
Munya, munya, munya.
Lakini kitu vile unaona? Hii ya paite buda, hii ya paite.
Alafu maana nacheki mzigo. Wacha niweze nijozi kidogo.
Mzigo ni ya paite. Mzigo bana toka kwa paite.
Mzigo bana, shika hapa. Mimi naenda nayo.
Natoka kwa paite.
Mimi nakunywa
Ah, unajua mambo nini mzigo ya paite sasa. Mimi natoka kwa paite. Ah, nikiondokea na basi mimi nabaki tu nimezichana ni aje. Poa. Wanda namna ya taxi kwa mdomo buda. Buda. Wewe na taxi? Ah, buda. Buda.
Ulimaliza kumunya.
Sasa ni si normal ndio kusema nini?
Ai,
Kumaanisha mwenye aliwauzia jaba ndiye alifanya mambo yake hapo.
Waleka mokedi hapa ndani, waleka mokedi.
Bosi, tumepigiwa hii mambo ya paite bosi.
Bosi mokedi. Tukalala taksi bana.
Bosi tumezoza tangu
Sa operation ni kutafuta mtu wa mwenye huu mtu wa jaba na mtafute na mwenye aliiba mzigo. Hiyo mzigo itafute haraka iwezekanavyo. Sawa?
Nani?
Alafu muweke uzembe tena. Si unaona hii nyinyi ndio mmeturudisha nyuma.
Wazi bosi.
Eh? Mchangamke, mzigo ipatikane. Munilete, sawa?
Wazi bosi.
Mkuu nilishaongea naye anaongojea mzigo. Na pia chini ya masaa 2 mkuwe mmeleta hiyo mzigo hapa. Tunaelewana?
Wazi.
Tokeni.
Wazi.
Tokeni.
Tunaondoka.
Pita huko haraka haraka, unatembea hapa kama
Wewe ni
Oh, hello.
Hello baba.
Ah, ni aje mtu wangu?
Ah, niko fiti baba.
Uko best?
Ah, niko best kabisa.
Ya kuna kabiashara hapo hivyo nataka nichapie msee.
Eh, yote ni sawa sasa.
Ya kuna jamaa wangu hivyo natuma hapa kujia jaba.
Yes.
Lakini kabla achukue hiyo jaba, kuna deal moja nataka nichapie.
No.
Siko base?
Ah, niko vizuri, niko vizuri.
Aya, tokea hivi kwa corridor hapo ya hiyo base yako.
Yes. Unafika?
Umefika kwa corridor?
Ya, nimefika.
Ehe, unaona nini hapo?
Eh, naona kuna kachupa.
Ehe, chukua hiyo chupa.
Nini kwanza?
Wewe mwenyewe angalia ina nini ndani.
Naona ni kama kuna kitu ndani.
Ehe, hiyo ni dawa fulani hivi. Nataka huyu jamaa akikujia hapo jaba, kwanza unyunyize hiyo dawa kwa hiyo jaba alafu umpe. Alafu
Bwana, unaweka kazi gani?
Hii ni biashara bwana, wewe fanya venye nimekuambia, hiyo mengine tutaongea baadaye bwana. Unanichelewesha msee. Ama hutaki deal?
Mbona usinitori?
Ama hutaki deal?
Na ni deal wa kunyunyiza.
Ah ah, ama hutaki biashara uache manze nitafute kwingine au?
Ah, nataka.
Haya, sawa, changamka.
Nini?
Ya, umemaliza shughuli?
Eh, nimemaliza nijenge haya mzigo wangu.
Jamaa amekuja?
Eh, amekuja nimempatia, ameenda na sasa ametoka Maganji.
Sasa fanya aje?
Yes.
Kuja barabara ya kati.
Yes.
Hivyo ukifika mwisho kwa hiyo building ndefu.
Kuja kwa Mwaniki huko.
Hiyo yenye kwa barabara hapo.
Oh, sawa.
We piga hiyo alafu nipate machuomo. Unajua sasa mimi nao sitaki mambo mingi, nataka tukutane tu mahali tuko peke yetu msee.
Oh, ni sawa.
Ah, changamka changamka.
Eh, na.
Haya. Yeah, hello.
Hello.
Yeah, umefika kwa hiyo ukuta?
Eh, nimefika nimeiona.
Aha, panda tu hivi alafu nyonge hiyo kona moja.
Eh, ile kona ya huko mbele.
Eh, ya.
Oh, sawa.
Eh, nyonga hiyo kona. Unaona hiyo corridor?
Ya, hiyo.
Haya, chukua mzigo pale. Unaona nini mbele yako?
Unaona kuna mawe hivi.
Kuna ya. Sasa chini ya hiyo mawe nimekuwekea mzigo hapo. Unajua sitaki sura yangu ionekane mzee. Tafadhali nisaidie tu.
Oh, ni sawa.
Sawa sawa.
Demo version.
Umepata mzigo?
Ah, mzuri. Umepata?
Na biashara kama hizi huwa tukizifanya, mwenye ameshiriki ndani huwa tumwache salama.
Bro, brother, eh? Hii vita huwezi toboa. Hii vita utoboi. Wewe fanya fresh uishie. Sawa eh? Wewe fanya fresh uishie man. Hii vita huwezi toboa. Hii ni genge hatari hii. Sisi ndio kusema hii mtaa. Huwezi kuja kukimbia hapa kimaziwa maziwa hapa, sawa? Shuka uende huko.
Oya, oya.
Oza, oza, oza.
Yo, nigga, yaje. Sindi hawa. Wewe msee wa jaba umemcheki.
Manzal dedingi.
Alidedi?
Alidedi.
Wacha.
Nini limado msee bana?
Nani alimunyuria kwani?
Hata sijui manze.
Ah, Wapi huko bana?
Ana ulipata wapi akinyuria? Alinyuria wapi?
Kwa beza, alinyuria kwa beza.
Base Ah, hizo man.
Ai. Ai.
Vipi boys?
Bosi.
Aha.
Jamaa jaba amenyuria bana.
Taarifa?
Jamaa wa jaba
Alinyuria.
Ati mnasemaje?
Jamaa jaba amenyuria bosi.
Jamaa Jaba Nyuria bana.
Mnapata nani sasa, nani anaweza kuwa amemuua?
Hata tuelewi bosi,
Tunashindwa bosi bana, tuelewi.
Isikuwe ni uzembe uzembe yenu ile ya kawaida eh?
tuelewi bosi.
Ah, hapana bosi, hapana bosi.
Ah, hapana bosi yani, hatuelewi.
Sisi unajua hatukuangushi sisi bosi.
Boss, tumepata jamaa amededishwa.
Ile ripoti tumepata, tumemtafuta kila mahali hatujampata.
Yaani boss, tumefika hivi base yake, tukamwambia jamaa alidedi.
Aha.
Alinyuria jana bosi.
Alipatikana amededi.
Yaani ile ripoti tumepata.
Ah. Sasa hapa ni kama kuna mchezo na hii mchezo ni kubwa mno. Sasa hii mzigo ni kama itatuchukua muda sana kuupata na inafaa tuweke jitihada kweli kweli. Tunaelewana?
Ndivyo bosi.
Ndivyo bosi.
Sasa kwanza sasa inafaa tupige hesabu tujue tunapataje mzigo wetu. Tunaelewana?
Ndivyo bosi.
Sasa mkuu anaitafuta na ananisumbua sana na simu. Ananigombanisha kama mtoto na nyinyi mko tu hapo kuzunguka zunguka tu. Kama mngepoteza mzigo sasa hivi mambo yangekuwa yameisha. Ha? Lazima tupate hiyo mzigo, tunaelewana?
Ndivyo bosi.
Kazi kwenu. Mng'ang'ane hiyo mzigo ipatikane haraka iwezekanavyo. Nadhani haya maneno tumemaliza, sawa?
Ndivyo bosi.
So, kazi kwenu. Mimi nataka nione hiyo mzigo imefanya nini? Imefika hapa hivi.
Damn it!